Chochote unachotaka kutendewa, tendea uliowaajiri. Unachokifanya kwa uliowaajiri, unapanda mbegu kwako. Hivi kwa nini unamnunulia dada wa kazi boshori alafu eti mwisho wa mwezi unamkata? Wewe ungependa mtoto wako atendewe namna hiyo? Kwa nini mtoto alivunja glass tu katika tu kujaribu, yeye mwenyewe alishasahau, unamwita dada njoo, unadai shilingi ngapi? Anakutajia, ah, okay, unakumbuka ile glass? Unakumbuka siku ulikula andazi langu? Unacheza na mtoto mpaka unamleta kwenye 20,000, alafu usimlipe uliyemwajiri kana kwamba unamsaidia. Angalia Rumi 4. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali ni deni. Yaani usimlipe mfanyakazi kama vile ni neema. Unajua neema maana yake nini? Upendeleo. Lipa kana kwamba ni deni. Ndugu, kuajiri watu ni kiroho. Kuna baraka zake ama laana zake. It is too spiritual. Hakuna mkataba ambao Mungu hahusiki. Never. Ndio maana kuna mtu anakuambia, kweli mimi sina uwezo wa kwenda mahakamani, ila basi tu mimi sijui, siwezi kumfanya chochote. Tena ameniambia nikimdai ataniua. Anaondoka kama mjinga. Kuna shahidi ambaye alikuwepo siku ile, sheria zake is too dangerous. Usihesabu mshahara wa watu kama vile ni neema, yani ni favor, ni deni unalipa. Ndugu, badilisha mtazamo wako kwenye swala la kutriti uliowaajiri. Watendee haki, wamekupa maisha yao. There is no way wataweza kufidia. Muda ukienda umeenda. Hawawezi kununua, hawawezi wakaufidia, hawawezi wakakopeshwa, hawawezi wakapewa. Lisaa likienda ni forever. Mtu aliyeajiriwa na wewe amekukabidhi maisha yake. Life is time and time is life. Usiruhusu lalamiko la mfanyakazi lenye uhalali likadumu. Did you know unaweza usiwe na hela ya kuzima lalamiko lakini ukatumia lugha, hata kama ataendelea kukulaani, kama umemwomba radhi haitakuwa na nguvu. Ukitumia lugha ya upole, malalamiko yake yatakosa nguvu rohoni.